Kila siku naongea hapa. Mara ya mwisho mkasema Harmonize anashindwa kuwa fair, anashindwa kuwa fair. Sasa mmemuelewa Harmonize kwa sababu gani alikuwa anamjibu vile Mwambino? Mmemuelewa kwamba Harmonize kila siku anavyoongea vile vitu kwamba jiheshimu kwanza wewe ili watu wakuheshimu.
We.
Unakumbuka mara mwisho alimwambia hivyo? Alimwambia ukitaka kuwa mkubwa na huo ufalme unaotafuta, sawa bana, kwanza jiheshimu mwenyewe. Alafu pili waheshimu watu waliokuzunguka. Tatu waombe samahani uliowakosea. Unakumbuka alimwambia hivyo? Akasema sawa bana, wewe ndo mkubwa, wewe ndo nini, wewe ndo nini, akasaliti amri. Alijua udogo anakuja kunifumua sasa.
Kwa sababu dogo najua ya ndani.
Anayajua kila kitu. Sawa. Kila siku mimi ninawaambieni katika mziki wa Bongo Flava toka haanze kuja Mwambino, sawa, vizazi vingi vya mziki vimepotea. Mnaweza mkaamini? Kila siku nawaambieni hapa, hamna msanii mwenye roho kama ya Korosho kama Mwambino. Mwambino atakuwa yeye tu kwenye ile game. Yaani yeye anakuona kama ndo Mungu mtu. Wakati nchi amesema Nyerere, Nyerere mwenyewe hayupo. Yuko mama Kizimkazi sasa hivi. Ndio maisha yanapokuwa. Mdako ukifika kaa pembeni, kubaliana mazingira, Mungu ndo anapanga. Sasa yeye anataka kila siku au yeye. Haya, mwisho wa siku anakuja kuwaonea wale Bongo Movie. Bongo Movie na muziki wapi na wapi? Tena Bongo Movie wenyewe watu wanachekesha. Mambo pamoja na yule mwenzake maskini ya Mungu long time kwenye hii game, wapo kwenye game. Sawa bana, wameshawasupport vijana wengi. Wameshawafanya vijana wengi sana waingie kwenye game ya kuchekesha. Hawa kina Mr. Mwanya, kina Ndalo, kina nani, kina nani, hao wote wamejifunza kupitia kwanza kwa kina nani? Kwa kina Bambo, Mwogo Mchungu na yule mamba mwingine yule. Akina Senga wote.
Yule Mtanga yule.
Na kina Mtanga. Sawa bana. Baba hao ndo mzee huyu Malemu Majuto King. Umeelewa sijui? Lakini mwisho wa siku Diamond ana kitu gani kwenye maisha? Mbona kila kitu anacho? Kila kitu kwenye maisha yake alichokitaka amekipata. Hao na nini hao maskini ya Mungu? Mwisho wa siku unaenda kuwaingilia kwenye maisha yao. Yaani umewazima wanamuziki, umemshinda Harmonize, unakuja sasa kuharibu Bongo Movie, si ndio? Rich Mavoko yuko wapi hapa? Lava Lava yuko wapi hapa? Lazima tuambiane ukweli. Zuchu ndiye kaanza kupepea sasa hivi. Zuchu huyu ni mja mimi, sio yule mwaka jana mwaka juzi. Ameshaingia kwenye drama za Mwambino. Kwa hiyo mwisho wa siku watu nao wamemwacha. Mahusiano yamekuwa mengi kuliko kazi. Mtandao umekuwa mkubwa kuliko kazi. Harmonize anatrend kwenye mahusiano, lakini unaona kabisa anapiga kazi. Na Harmonize kama angefeli kipindi cha nani Blichi la Kikongo, lakini kwa nini alistick? Na kipindi kile Harmonize mwambie kitu, kienda huku kienda huku kienda huku, yuko kana Kajala. Anamwimbia Kajala. Mbona kupotea kimziki? Lakini huku drama zimekuwa nyingi kuliko kazi. Haya, mwisho wa siku jamani, Bambo. Bambo unakuja kumletea figisu kweli? Bambo anaimba muziki? Bambo si mchekeshaji tu maskini ya Mungu. Wewe unampiga figisu figisu asipande. Haya, sasa kitaka pande nani? Wachekeshaji wake au? Unawabania vipi sasa mpaka mtu anakuja kuongea kabisa kwamba bana mtu fulani mimi kanifanya hivi na hivi na hivi na hivi. Unajua kaumia na sio mara moja sio mara mbili ukiona hivyo PTV au uzuri. Yaani maana yake huyu mwamba kasha wataki sana wale pale. Maana kibao. Yaani ukiona mpaka Bamba amekuja kuongea, hii issue ilikuwa nyingi sana nyuma.
We.
Yaani chain ilikuwa kubwa
Kwa hiyo mkubwa amevumilia vingi
sana, na ndio maana Bambo kaja kuongea. Sasa mtu mkubwa kama yule pale tena mimi naamini Bambo, yani mimi naamini Diamond kwa Bambo kama babake tu. Bambo na Mzee Abdul meza nikasema kama wanauiana kama wamepishana hata miaka 5 10 mbele. Lakini wale wale uhusiano wao. Kimo ni kile kile. Kama babake tu. Wewe unakuja kumletea figisu Bambo kipi? Au Bambo anamiliki nini ambacho Diamond kanaweza kumchukiza? Ile online ya nini sijui TV ambayo inaendeshwa na nani sijui au kuna kingine? Maana mimi sioni chochote ambacho Bambo anaweza kamiliki Diamond akashtuka.
Watani wa jadi.
Zaidi ya Bambo atashtuka kwa sababu anavimiliki Diamond, kwa sababu amemkuta kwenye game na ametajirika na kila kitu kwenye maisha. Baada ya kuwasaidia hawa wazee, wewe unakuja kuwakandamiza. Inakuja kila siku nilikuwa nawaambia huyu roho yake kubwa. Ndio maana Harmonize hataki kabisa azungumziwe na yule mwamba, kwa sababu anajua kwamba yule mwamba hana fair. Akisha kutengua ndo anataka fair. Ufea anaweza kushanitengua mimi. Rich Mavoko yuko wapi maskini ya Mungu? Rich Mavoko kupiga show chaka tuchaka. Wakati alikuwa na shine pale Wasafi. Yeye ndio tatizo. Kumpoteza yule kijana wa watu. Kuna mimi hapo kuna wasanii wengi sitaki kuwataja hapa. Kuna wasanii sitaki kuwataja, watangazaji sitaki kuwataja, Bongo Movie sitaki kuwataja, wachekeshaji sitaki kuwataja. Wote hawa wamewatakiwa na Mwambino. Kuna wachekeshaji fulani hivi wanaitwa Oka na nani wale? Oka na Martin ya? Oka na nani? Oka na Martin mmoja na ndevu ndevu kama wewe. Wanacheza cheza, wanachukua chukua clip nini clip za Simba na Yanga nini nini uchekeshaji. Unampata yule? Sasa hivi mmoja yupo kwenye movie ya Bunji inaonyesha Azam TV. Wale wameanza kuchekesha kwanza kuwakamata nani? Sio Mwambino. Kawa nao kama mimi ndo nakumbukumbu, kawa nao sana wale. Wamekuja kutemana, unajua kazi yao nini? Unajua wamekuja kutemana kwa sababu gani? Ndio unaona kina Ndalo sio kina nani hao akawachukua chukua akawaleta nini fresh cheka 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 nini sijui naelewa sijui.
Kwa hiyo sisi cheni zima tunaielewa, mpaka Bambo anakuja kuongea kashaumia. Bambo ameongea, kuna wengi nyuma.
Kwamba nao wameumia.
Yaani kuna wengi, mimi sikuzungumza hapa, kuna wengi. Siku ikichafuka nitaongea. Kuna wengi sana PTV, cheni iko nyuma. Kuanzia Bongo Movie, wachekeshaji pamoja na wote unaojua wewe. Hadi maproducer wengine kawataki. Watangazaji wengine kawataki. Wewe unajua swala hilo? Wewe yule jamaa yule. Yule jamaa. Yule mwamba kwa hii tu namkubali. Haya mambo ya kunyanyapana nyanyapana kwenye mziki, haya mambo yalishaishiwa na mipango. Miaka 7, 8, 9 nyuma huko, hayo mambo ndo yalikuwepo. Sasa hivi kila kitu kiko wazi. Hii keki ni kubwa sana. Kila mmoja anakuwa anavyotaka yeye. Bambo anakuwa anavyotaka yeye, Harmonize anakuwa anavyotaka yeye, Mwambino anakuwa anavyotaka yeye, Alikiba anakuwa anavyotaka yeye, Marioo anakuwa anavyotaka yeye, Darasa, Nandy na watu wengine. Kama keki kubwa, kwa nini mshikeshike mwenzio? Na wewe si ule kwako.
Sawa, niliona baada ya malalamiko Bambo akaenda pale Konde Village. Nilipomchunguza usoni nikaona jamaa akapata nuru ya ghafla baada ya kuingia mjengoni pale.
Yeah, of course, si ameenda sehemu yenye baraka. Umeelewa sijui? Aliko unajua toka ile issue, Bambo unajua alikuwa yani hayuko sawa kisaikolojia. Unasoma? Yaani alikuwa anajiuliza hivi kweli mimi huyu ndo ananifanyia mambo haya? Huyu unajua kuna ile kitu unajiuliza hivi huyu kweli mimi ndo kunifanyia hichi kitu? Mambo yetu yaliisha haya. Bambo kasapoti sana kazi za Mwambino. Nani asiyojua? Kasapoti sana na Mtanga. Umeelewa? Inakuwaje leo inakuja kwa figisu? Ninachokiomba mimi kwanza, nilichompendea Harmonize, alijua kwamba huyu Bambo nikimwacha ndani ya masaa 4 kwa hiki alichofanyiwa kuna kitu anaweza akafanya. Sawa? Aidha kwenda sehemu tofauti tofauti, aidha kwenda kulalamika sehemu tofauti tofauti. Harmonize hataki ya mambo. Ndio maana akampigia Bambo au akapiga uongozi wa Bambo, bana nileteni kijana. Bambo kaja mjengoni, mbona ameonekana kama yule ametoka saluni kupiga scrub. Kapendeza, anang'aa, anatabasamu.
Meza imechafuka.
Meza imechafuka, kala nyama pale, ka enjoy, ka swim na kila kitu fresh na kaokota 500,000.
Wanasema kwamba Harmonize ni mjanja sana wa kutumia fursa. Maana yake baada ya kuona hivyo akaona amvute Bambo mjengoni, mwisho wa siku atembelee upepo huo kwa ajili ya kufanya promotion ya ngoma yake ya Disconnect.
Sasa unaiachaje fursa kama hii? Ndio maana nimekuambia hivi, mziki figisu, mziki fursa, mziki IQ. Umeelewa? Na akili. Umesoma? Mwambino kafanya hiki, mwenzake kafanya hiki. Nani kaondoka na upepo hapo?
Kwa maana yake Harmonize amemtumia Bambo maana yake kwenye promo yake.
So amemtumia Bambo.
Yes.
Kwani Bambo wakati anaenda kupiga show na kwenye hiyo show ya nani na nani mpaka ameshushwa huko, Harmonize alikuwepo? Alikuwepo? So alikuwepo wao tu wenyewe mpaka wameleta tena dharau huko, mpaka wameshushana huko, mpaka wamegombana huko. Harmonize hakuwepo. Harmonize yeye kaona story kwa na sio kweli. Ndio hapa hapa. Kama huyu amecheza KO, mimi napiga light ambakati chali. Imeisha hiyo. Na watu wameondoka wote na upepo, kwani uongo?
Okay. Kwa hiyo sasa hivi okay.
Mziki ni upepo, mziki ni system. Mziki lazima uwe na figisu figisu, ujanja ujanja. Umeelewa? Mwambino kateleza, watu wameondoka na kijiji. Sasa je?
Ni kama kipindi kile ujio wa Misso Misondo kama alivyowahi nani Rayvanny.
Mashallah.
Kwa hiyo naye Harmonize ameona da Rayvanny.
Sasa wewe ukitaka kujua kabisa Mwambino roho yake kubwa alikuwa anagombana Majizo kwa nini? Tushindane kwenye biashara. Wewe una hela, mimi nina hela. Si ndio bana? Chukua huyu, chukua huyu. Chukua huyu, chukua huyu. Tusitukanane, tusipostiane, haina haja ya matusi. Kwa hiyo yeye alivyomleta divorce. Kwani yupo huyu? Huyu divorce yupo? Misso Misondo kaja kuvuruga uchafuni kote.
Divoice ni nani?
Huyo msanii wenu ambaye mmemsainisha Wasafi yupo?
Mimi simjui huyo msanii.
Umjui wewe, si ushamujigi wewe? Msanii anavaa utasema anaokota makopo hapa. Na Misso Misondo kashikilia pale pale bomba. Anang'aa yeye tu.
Divoice alizungumza kwamba yeye ndo mwanamuziki wa Singeli aliyesoma.
Nisikilize, kwenye mziki, mziki wa Bongo Flava unahitaji shule. Diamond kasoma. Mziki wa Bongo Flava unahitaji shule. Sawa, Diamond kasoma. Alikiba kasoma. Harmonize kasoma. Baba, mziki wa Bongo Flava unahitaji dingano.